Haya. Ndugu wadau wa Injili Leo, tunafurahi leo kuwa pamoja nanyi tena. Leo ni siku ya pekee sana kwa Injili Leo kwa sababu yupo mwenzetu mdau mkubwa sana wa Injili Leo ambaye anafunga ndoa siku hii ya leo. Anaitwa Bwana Daniel Sinda anayefunga ndoa na dada Mary Msangi. Leo ni siku yao ya muhimu sana kwa sababu kwa namna ya pekee sana wanakuja kwa pamoja kufungiwa ndoa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ubungo Hill. Sasa labda tupate maoni mbalimbali kadhaa ya wadau wengine wa Injili Leo na marafiki wa karibu wa Bwana Daniel Sinda kusikia nini kinachojiri katika siku hii ya leo. Nipo na mdau hapa anaitwa Bwana Gideon Fletcher. Gideon Fletcher, pamoja na kwamba yeye ni mdau wa Injili Leo na mdau wa Bwana Harusi, kitu ambacho kinawaunganisha sana pamoja na mimi pia, sisi wote ni waimbaji wa Canaan Brothers, na tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa muda wa miezi, ndani ya miezi miwili tayari ndani ya Canaan Brothers kuna ndoa tatu. Huu mwaka umekuwa wa baraka na wa pekee sana. Sasa labda tumuulize Bwana Gideon anachukuliaje swala hili la ndoa, ikiwemo hasa ndoa hii ya leo ya Bwana Daniel Sinda.
Nadhani ndoa ni hatua moja nzuri sana katika maisha, tukizungumzia kijana. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba tumekuwa na ndoa kama mbili, hii ya tatu sasa kwa ndani ya miezi miwili. Kwa nadhani ni stage ambayo tunafikia sasa, watu wanaamua kupata wenza wao wa maisha na kufanya haya mambo kiofficial na kiutaratibu zaidi. Kwa hiyo nadhani ndoa ni swala la muhimu sana, na tunatarajia pia na wengine sisi hapa tutafuatia.
Labda nikuulize, Daniel Sinda umekuwa naye chuoni na yumkini wakati wanaanza mahusiano na Mary ulifahamu. Unaonaje hii climax ambayo wanaifikia siku ya leo kutoka katika harakati ambazo walianza tokea wakiwa chuoni?
Yeah, tena mimi nadhani ni moja kati ya watu ambao wameshuhudia uhusiano huu tangu ukianza na mpaka ulipofikia, kwa sababu tulikuwa wote chuo, walikuwa wamenitangulia mwaka mmoja na walikuwa na uhusiano na walipendana sana tangu tuko chuo. Kwa hiyo ni swala zuri kwamba walidumisha ule upendo ambao ulikuwepo na hata baada ya chuo wakaamua kwamba waendelee hatua kama hii, kwa sababu tumeshaona mahusiano watu wakianzisha labda chuo au kwa namna moja au nyingine yanaishia katikati kwa sababu mbalimbali, lakini tunashukuru wao wameweza kufikia mpaka katika hatua hii. Kwa kweli mimi ninafurahi sana nikiona mahusiano kama haya vijana tunaanzia tangu mwanzo huko mbali, lakini tunafikia mpaka hatua kama hii ya leo.
Wewe na mimi ni miongoni mwa watu ambao tumekuwa na mahusiano kwenye vyuo na bahati mbaya yakafeli. Sasa nikuulize changamoto gani unadhani wamezipitia wakazishinda mpaka wanafikia hapa, ukizingatia mahusiano yao yalianzia chuoni, ili kwa namna moja au nyingine tuwahabarishe wadau wetu kwamba inawezekana, si lazima kila mahusiano yanayoanza chuoni yafe. Changamoto zipi ambazo walizipitia na kwa namna moja au nyingine wakazi overcome, wakazishinda mpaka sasa wanafunga ndoa kwa pamoja?
Kabla sijawa specific kwenye wao, lakini nadhani mahusiano haya ya mwanzo kama ni girlfriend au ni uchumba, nadhani ni process za mwanzo ambazo mnachunguzana na kuangalia mtu. Kwa hiyo inaweza ukaona kwamba ni sahihi kwako au usione sahihi. Kwa labda wengine wanaachana kwa sababu kama hizo, lakini kwa changamoto ambayo nikiwa specific kwenye uhusiano wao, nadhani walikutana na changamoto hizo ambazo wao walizikuta, nadhani bado wakaona mapenzi yao kwa kati yao ni yako stronger kuliko challenges ambazo waliziona. Nadhani wakaona wanaweza kubebeana zile challenges ambazo.
Labda tuende a little bit specific, yani to hit the point. Moja ya changamoto ambazo zinaharibu sana mahusiano ya wanavyuo ni uchumi. Maana mara nyingi watu wanapokuwa chuoni, hasa wanaume ambao wanategemewa sana kushughulika na mahusiano, kwa bahati mbaya, I mean, kuwa sponsors wa mahusiano kwa tamaduni za hapa kwetu, mara nyingi kwa sababu nao ni wanafunzi, wamejikuta wakifeli na hawa wadada wakikimbilia watu wengine ambao labda tayari walishajijenga kimaisha. Unadhani changamoto hii inaweza kuvukwaje?
Yeah, nadhani ni wakati wa sisi vijana kuelimika. Sitasema sasa Maana tumebase kwa wanawake tu kwamba ndio wana hiyo shida, lakini tukiwa kwenye specific kwenye kitu kama hicho ni kwamba watu wanafanya hivyo, lakini lazima uangalie kwamba kuna zaidi, yani uhusiano kuna ni mapenzi zaidi yanabeba kwanza upendo, alafu hayo mambo ya usponsor hayo kwa kweli vijana nadhani tuyakimbie, na hizo challenges kweli vioni vipo kutokana na maisha ya chuo na vitu kama hivyo. Unakuta mtu ana labda akiwa na boyfriend labda ndo anaweza akapata hiki na kile economically tukizungumzia, lakini kwa wao nilishuhudia uhusiano wao ulikuwa ni wa kusaidiana, sikuona mmoja akiwa sponsor wa mwenzake. Hiyo mimi naongea sio kwa sababu labda niko mbele ya kamera au vipi, lakini ni mahusiano ambayo niliyashuhudia, tulikuwa pamoja baadhi. Nakumbuka kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba kuna birthday kubwa tu Mary yeye ndo alimwandalia Sinda. Tena hiyo na mimi nilikuwa moja ya snitch kwa sababu tulimsurprise. Mimi na Mary tuliandaa, tulienda kununua makeki mjini, tuliandaa, Sinda hajui na mimi naongea naye hata kwa simu, nimekutana naye mchana chuoni, sijamwambia kitu, lakini Mary aliandaa kitu kikubwa tu kwa chuoni pale, ni kitu kikubwa kwa ajili ya Sinda. Kwa hiyo unaona kwamba hata yeye alikuwa ready to give kuliko ku receive kila wakati. Kwa hiyo
Yeah, mimi nadhani Mary ni mfano mzuri wa kuigwa. Mimi Sinda na Mary ni marafiki zangu pia, na kuna hatua ambazo wanazipiga kwenye maisha ambazo unaona jinsi gani mwanamke amekuwa akipersevere sana. Kwa hiyo hicho labda tuwatie moyo wadada na watu wote wanaokuwa kwenye mahusiano kusukuma mpaka mwisho. Unajua wakati mwingine tunaachilia na kugive up na kukata tamaa kwa haraka na kwa mapema. Kwa hiyo Mungu asaidie mahusiano tulionayo bila kujali yanaanzia wapi, ili mwisho wa siku tufikie pale yanapotakiwa kufika, kama siku ya leo katika harusi ya Bwana Daniel Sinda pamoja na Mary Msangi. Sasa kabla Bwana Gideon hajaondoka katika Canaan Brothers, sasa wote tumeshaoa isipokuwa watu wawili tu, Wanguba watatu, Wanguba, Lawrence pamoja na Gideon. Swali la msingi sasa kwa Gideon, yeye lini?
nadhani ni Mungu asaidie kwa kweli, naomba Mungu sana kufikia hatua hiyo kwa sababu nadhani ni hatua ya muhimu sana. Kwa hiyo kuna stages kadhaa hasa kimaisha unaangalia, kwa sababu ni uweze kusustain familia ni swala la muhimu pia. Kwa hiyo mimi nadhani naangalia kwanza kwenye hapo, nataka kuwa stable kwanza, ni stand on my feet, alafu hiyo hatua itafuata, na Mungu na uhakika amenipangia mmoja mzuri sana na atakuwa na bahati sana kuwa na mimi na imani.
Kwa kusema hivyo ina maana mpaka sasa huyo mtu hayupo.
Yupo, yupo, ya yupo, yupo kwa kweli. Na ninatamani hiki ambacho mimi na kipicture kichwani, wote tu tuna picture moja, mimi na yeye. Kwa hiyo kama na yeye ana picha hii yangu ambayo ninayo, na Mungu akitusimamia, naamini one day yes.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo tuwaambie wadada wengi ambao labda walikuwa wanarusharusha macho kwa Gideon, sasa hivi yupo occupied, anasubiri tu muda mchache, na kwa kadri Mungu atakavyofungua milango ili nao pia waweze kuwa mume na mke.